Mchezo ulikuwa mgumu sababu wenzetu wamekuja wamejiandaa, lakini umekuta na sisi tumejiandaa zaidi yao, ndio maana umekuta tumepata matokeo mazuri. Karudi hatujatoka kwenye mchezo wetu, tulienda half time tumerudi, na uliona kipindi cha pili tulikuwa tuna deserve sana kushambulia sana goli lao. Kwa hiyo tumepata matokeo mazuri, tunashukuru Mungu kwa goli la ushindi.
Mwisho wa siku tuliwaambia watulie, nafikiri mmeona tukaendelea kucheza kwa plani yetu ile ile, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo. Unakitarajia huwezi kuwabadilisha moja kwa moja, tunaingiza kama unavyoona tumefanya sabu, huyu ambaye kwa kikosi cha kwanza leo ameingia sabu na ameweza kutupa ushindi. Kwa hiyo kila mtu atacheza, mechi ni nyingi na mashindano ni mengi. Tulikuwa tuko nyuma, sasa ukishakuwa uko nyuma unaangalia kwenye benchi una watu gani? Tuna watu. Kwa hiyo mwalimu aliona akasema tumtoe fulani aingie fulani, nyewe mnaonaje? Tukashauriana, ikawa nzuri, wameenda vile, wamefanya kile kitu ambacho walimu walikuwa wanakitaka. Kwa hiyo ni sabu ambazo zimetupa matokeo, ni sabu nzuri. Amecheza vizuri, amecheza vizuri, lakini mwisho wa siku ametumika sana. Kwa hiyo mwalimu aliona kama amechoka, ampumzishe, aingie mwenzie afanye kazi ambayo alifanya kuanzia mwanzo, lakini amecheza vizuri na ametumika kuliko wachezaji wote naona benchi.